Nitampanga. Niguo nataka nitangaze ya kwamba hakuna direct nomination, hakuna mapendeleo, itakuwa free and fair na uchaguzi utaishia nomination. Kwa hivyo bwana Jenga Mabati uendelee, na wale wengine wakuja wapinge wewe, si ati upate direct, hakuna. Si tumekubaliana? Uchaguzi utaishia hapo. Wacha niseme mambo mbili tatu ndio nijibu Kasongo. Ndimwire kana ndikamwire? Kwanza, huyu Kasongo amekwama, amefika mwisho, amekataliwa Kisii, amekataliwa Western, amekataliwa Pwani, amekataliwa Nairobi. Hapa mlima ndio balaa zaidi, Nairobi, kila pahali amekwama. Sasa anaona ile watu yake ya Wakalenjin watatoroka na Wasomali pale kidogo, na ile watu wanampatia pesa. Sasa anafanya opinion poll ya uongo, ati ndiye anaongoza. Nyinyi mumezunguka Kenya, huyu Kasongo kuna pahali anaongoza? Anaweka opinion poll ya chama chetu cha DCP ambaye ndio chama iko na umaarufu katika Kenya. Sisi ndio tunaongoza Kenya 28%. Anasema ati sisi tuko na 5%. Sisi tumeenda nominate, tumeenda uchaguzi, tumeshinda kiti Narok. Chama mpya ya mwezi 6 Narok tumeshinda kiti. Tumekuja Nairobi Kariobangi tumeshinda kiti. Tumeenda Kakamega tumeshinda kiti. Huyu Kasongo anatengeneza opinion poll. UDA ndio iko 5%, DCP iko 28, anapindua. Anapindua. Nataka kuambia watu wetu those are fake opinion polls au watu ya Infotrack. For many years walisema Raila atashinda. Aliwahi shinda? Iko ingine inaitwa Tifa. These are fake opinion polls ambayo imewekwa na Kasongo. Na mimi nashindwa wanapigia nani simu? Walipigia nyinyi simu? Walikuja kuniuliza? They are fake things inafanywa kwa kompyuta. Ndio Kasongo watu wake wale wa nyumbani ya Rift Valley wasiogope watoroke, na wale wanampatia pesa wafanye biashara. Wakiona hako chini sasa hizo wanaweka opinion polls to cheat the few people he is having. Ignore those opinion polls. DCP is the most popular party in the country na imeonyesha wakati ya by-election. Tuendelee kutengeneza chama yetu. Mambo ya masomo. Huyu mtu in 3 years, unajua nasikia akisema ati mtu angaliwe track record yake. Mwai Kibaki alichaguliwa 2002 akatutengenezea free primary education. Uhuru Kenyatta akakuja 2013, day secondary school ikakuwa ni free. In 3 years Ruto ameharibu hiyo yote. Tunaongea leo pesa ya capitation ya last year mashule haikupata. Mashule yote iko na madeni. Maprincipal wamezima simu kwa sababu ya kusumbuliwa na suppliers. Tunaenda hii January hakuna pesa ya capitation. Minister anasema iko, Kasongo anasema iko. Kama hajapeana ya last year, ni ya mwaka huu atapeana tena? Hii ni serikali confused. Ile watoto wamemaliza grade 9, vijana amepita, anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu, anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Huyu Kasongo is a confused person kwa sababu hakuna kazi anafanya, kazi yake ni kufanya deals na kutafuta pesa. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mang'u, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Sasa wewe Kasongo, kabla utupeleke Singapore, si ulipe pesa ya shule? Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pending bills? Sasa hii Singapore ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu, hii ni Singapore gani? Mundu ucio akwenda guthekererwo na ngwiciria twauga Ndaria take njuge nĩngũmũtwara Singapore mutheke ndagĩka ta 3. Wakenya wenzangu, nataka nipeleke nyinyi Singapore. Si Wakenya twende Singapore? Hala? Wakenya, mimi niko na plan, na ile plan niko nayo ni ya kutoa Kenya third world nipeleke first world ikuwe kama Singapore. Uguo niguo twendaga thekagĩrĩ. Hii mtu anatubeba ufala. It's a lie. Na tunakuambia William Ruto tukiwa hapa mlimani. Watu ya mlima wanakuambia hapa Kiambu, kabla utupeleke Singapore, kwanza malizana na mambo ya bottom up. Ulisema utatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo ukatoa. Kwanza rudisha ile ulitoa kwa mfuko before tuambie mambo ya Singapore. Si ndio? Ulikuja ukakuta masomo ya Kibaki inafanya kazi ukaharibu. Tengeneza masomo ndio utupeleke Singapore. Ulikuja ukakuta NHIF inafanya kazi ukatoa, ukalete mnyama anaitwa SHA. Ondoa hiyo mnyama, urudishe NHIF ndio utuambie mambo ya Singapore. We are not fools. It is true you are mistaking us to be fools because you cheated us. Ni kweli ulitudanganya, kwa hivyo unaona sisi ni wajinga. What you don't know, tumeerevuka. Tumekujua. Tunakuonea 18. Don't tell us that Singapore nonsense. First deal with the bottom up. Hilo ni tuahidi. Kabla ukuja hapa kutudanganya vile ututudanganya. Si ndio? Kwa mambo ya pombe na dawa za kulevya, kila mtu hapa anajua. Nikiwa ofisi kama deputy president, nilipigana na pombe nikamaliza. Kweli ama uongo? Huyu Kasongo akashikana na Soprano na PS anaitwa Raymond, wakasabotage that program. And that program was very simple. Ilikuwa ni kuhakikisha ile masaa ya kunywa pombe from 5 to 11 tukaweka. Number 2, tukafunga factory zote zilikuwa zinatengeneza pombe ya kuua watu. Na ndio tukamaliza ulevi. 70% we were successful. Akakuja akasambaratisha that program. On top of that, akaenda kwa baraza la mawaziri, akateua mawaziri wawili ambayo wanajulikana wanauza dawa za kulevya. Sasa tunakuuliza William Ruto, kama ulisabotage ile program ya kupigana na madawa za kulevya na kupigana na pombe ya Rigathi Gachagua, how can Kenyans trust you that you are genuine? Number 2, nimeona jana ukisema ati watu ya cocaine watafungwa maisha, sijui wale ambaye wanabeba pombe watafanywa. Before ulete hiyo maneno, kama uko serious, those two ministers who are in your cabinet, kwanza futa hao kazi, then we know you are serious mambo ya kupigana na madawa. Because I don't think you are serious. Hata polisi wanacheka, wanasema sasa hii maneno tunaambiwa tufanye kama cabinet, wenye kuuza madawa ya kulevya wanaketi na rais kwa cabinet, sisi tutapigana nayo namna gani? Na tangu hao mawaziri wawili wamerudi, wamekuwa mawaziri, moja ni ya hapa Central, mwingine ni ya Pwani, ndio madawa imeongezeka. So kama wewe William Ruto you are serious kwa hii maneno ya kupigana na drug abuse, kumaliza mambo ya pombe, first sack the two drug barons who sit in your cabinet. Then we can now start having a conversation that you are genuine and there is something that you can do, although we doubt, because that program had started, you sabotaged it. Nikimalizia, pale Minnesota, US, kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa, ikaletwa hapa Kenya. Wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh, ilijengwa na hiyo pesa. Huyu mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Mchele ile imeagizwa ndio imalize watu ya Mwea, 500,000 metric tons imepewa huyu mwenye hiyo mall.
Ambayo ilijengwa na hiyo pesa ilitolewa Minnesota. Sasa tunaambia Trump amesema atakuja kuchukua hiyo watu hapa na tunamkaribisha, lakini jana rais ameshinda akifanya mipango vile mahakama itazuia hiyo watu kuchukuliwa. Kuna ile process inaitwa extradition. So rais anapanga wapewe court order wasiende, na mtaona watapewa court order huyo mwenye hiyo mall, because America wamemumulika. So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah? Just send your people with a plane, come and pick that fellow from here, uende umshtaki. Na hiyo pesa irudishwe huko, hiyo mall iuzwe, na huyo mtu awache kutusumbua mambo ya mchele na mambo ya sukari, because ndio rais anatumia to import duty free rice, duty free sugar. Imemaliza wakulima wetu Western, imemaliza wakulima wa Mwea. And because Ruto amepanga na mahakama apewe order asipelekwe Marekani, we are requesting the President of the United States of America, Donald Trump, to be kind to this country and to come through for us and to ignore that process and just do what he did in Venezuela. And Kenyans will be grateful. Now, if it is possible, he can do it as early as this week. Asingoje sana. Hiyo mtu wako pale Eastleigh, we can tell you where he is. Atume ndege ichukue hiyo mtu. Vile alifanya pale, alichukua rais wa nchi. Na huyu Donald Trump ni matata. That's what we want him to do. Because that fellow alijenga hiyo mall na hiyo pesa. Na ndio anatumika kuangaisha wakulima Kenya. All the duty free rice yeye ndiye anafanya. Duty free sugar ndio anafanya. Ile shida yote imepata wakulima Kenya ni huyo mfanyibiashara ako pale Eastleigh ambaye alijenga hiyo mall na pesa imeibiwa Minnesota. Kwa hivyo tunauliza serikali ya Marekani, mtusaidie haraka iwezekanavyo. Na kama mkipata pia Kasongo na husika na hiyo maneno, hiyo ndege mnatuma pia inaweza enda na yeye. Nikimalizia mimi niseme mwaka huu wa 2026 our political program is simple, ni kuuza chama cha DCP.